Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Naitwa Rebecca Faustini Orombi. Kikweli niliumwa uchungu siku ya Jumamosi saa nahisi asubuhi uliniuma mpaka jioni saa 11. Nilikuwa nimepelekwa hospitali ya Mwangaza ikawa imeshindikana, ndio nikaletwa kwenye hospitali hii kuu. Nikawa nimejifungua saa 11, lakini nikawa nimeogeshwa pale na manesi, nikawa nimetolewa, mtoto akawa mbaki nyuma. Mume wangu na wifi yangu ikabidi sasa waongee na huyo nesi kuhusu mtoto vipi. Majibu waliopewa kwamba waliniambia mtoto alishafariki toka saa 4 ambaye ni Jumamosi ya usiku, saa 4 ya usiku. Tukadai basi maiti ili tukazike. Pia wakaniambia kwamba wataenda mochwari, na walioenda mochwari pia hawakukuta mwili wa mtoto wangu mpaka sasa. Tulijitahidi kutafuta mwili lakini haukupatikana. Pia tulienda kwenye mahakamani kutoa taarifa. Uchunguzi uliendelea mpaka na sasa bado unaendelea, na taarifa nayepewa ni kwamba bado mtoto anaendelea kutafutwa. Kwa hiyo ni mvumilivu, ndio hilo. Kikweli hilo inaniuma kama mama mtoto, kujifungua mtoto wangu afu simuoni.
Sasa Rebeka, Rebeka sikiliza.
Mimi nachoomba wanisaidie tu nipate mtoto wangu, hata kama amekufa nipate nikamzike.
Ni kweli mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 nilipata taarifa kutoka kwa mganga mfawidhi, muuguzi mfawidhi wa hospitali kwamba daktari, kuna shida imetokea, njoo. Ilikuwa ni mida ya saa 1 jioni. Nilivyorudi ndio akaniambia kuna maiti mbili hazionekani za watoto wawili wachanga walizaliwa wafu, hazionekani. Ndio tukasema hey, ndio tukawahoji wale watu wa mochwari, tukaona wanasema kwamba eti hawajui waliweka wapi, ila waliwapokea, wanakiri waliwapokea kutoka wodini na walisaini kwenye vitabu vya mapokezi na wodini kwenye ile register ya mochwari wameingizwa, ila kwenye kutoka ndio hawakuonekana. Lakini wanakiri wamepokea na wameingizwa mochwari, wameingizwa na wamesema waliweka kabati namba 5, sijui mwingine akasema alikawahamisha akaweka kabati namba 2. Basi baada ya hapo ikabidi tutoe taarifa polisi. Kwa hiyo wamekaa ndani siku 30, wametoka juzi kwa dhamana, wamewekewa dhamana na vyama vya wafanyakazi, lakini polisi wanaendelea na upelelezi, wamesema upelelezi umeshakamilika, jalada limepelekwa kwa mwanasheria wa serikali ili aendelee na taratibu za kuwafikisha mahakamani.
Mimi nawaagiza jeshi la polisi, wahusika wafikishwe mahakamani, sheria ifuate mkondo wake. Hakuna haja ya kukaa na watu ambao wamesababisha shida. Kwa nini maiti mbili zipotee na wakati kuna mtu ambaye anakaa kwenye chumba cha maiti? Si bora ukazike unakokujua, ujue maiti hizi zimelazwa hapa. Sasa ujue wameenda kufanyia nini? Sasa mimi natoa siku 7 tupate majibu ya uhakika. 7 days. Hatuwezi tukasubiri mtu mwingine aje atutatulie matatizo ya Katavi. Tunatakiwa tuyatatue sisi wenyewe. Ndio maana kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna wakuu wa idara, kuna madiwani. Why? Mama wa watu wanahangaika, tena wawili, kila mmoja na mtoto wake, amezaliwa, amejifungua pale, mtoto amekufa, wamechukua maiti wameiba. Haiwezekani. Wengine wanadanganywa kwamba watashinda uchaguzi kwa kuchukua vifaranga vya watu, na vitoto vya watu. Wengine wanadhani watapata madini mengi kwa kuchukua vitoto vya watu. Na huu mchezo inavyoonekana ulikuwepo kama mbwai na iwe. Sasa nimelivumilia sana hii. Naona kesi haiendi mahakamani. Kesi ifikishwe mahakamani. Naagiza jeshi la polisi kwa kushirikiana na mwendesha mashtaka wa serikali, pelekeni kesi mahakamani. Aliyesababisha vifaranga vitoto hivi, aliyesababisha hao watoto wawili maiti wapotee hospitali ya mkoa Katavi, wafikishwe mahakamani. Na mganga mkuu wa mkoa yule mfawizi pamoja na mganga mkuu wote washirikiane.
Kuchukua hatua zingine za kuhakikisha kwamba hospitali inabaki salama. Kwanza huyo mtumishi, kwa sababu kesi tunaiandaa inaenda mahakamani, asimamishwe kwanza kazi mpaka hapo, asimamishwe kazi yule mtunza pale mochwari, asimame kwanza kazi na kesi mpaka itakapoisha.